Auladakum bisalati wa hum abna'u sab', waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Na swala hapa maana yake ni swala, na swala hapa wanazuoni wametafsiri wanasema maana yake ni tabia kwa ujumla. Watoto wako anza kuwafundisha bado ni wadogo sana, wafundishe tabia, namna gani ya kukaa, namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kula, namna gani ya kucheka, namna gani ya kulala, namna gani ya kuvaa, namna gani ya kujiosha, namna gani ya usafi. Yote haya unamfundisha bado ni mdogo. Katika mazingira ambayo tuko ndani yake hapa, hatuwezi kuwaamrisha watu kwa lazima, wala hatuwezi kuwakataza kwa lazima, lakini ndani ya nyumba yako ni lazima nguvu itumike. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Ndani ya nyumba yako ni lazima nguvu itumike. Si leo wewe mtoto wa miaka 7 anakuvutia sigara, wewe baba unamwangalia tu. Mkanye, mueleze ubaya wa sigara ni kitu gani, kwa sababu ukimwachia sigara itakwenda sigara, alafu ataanza kuvuta bangi. Ikitoka bangi atatafuna miraa na unga wa cocaine, na mwisho wake atampiga ngumi baba yake. Baba, kwenda huko, unaniambia kitu gani mimi? Alafu tunasema angalieni watoto wa siku hizi hawasikizi wazazi wao. Kumbe we mwenyewe ulimwachia toka udogoni. Na wallahi takwimu inaonesha wale wazazi ambao ni wakali kwa watoto wao, hawa watoto wanapofika umri wa utu uzima baada ya kubaleghe, wanawaheshimu wazazi kama hawa. Na wale wazazi ambao wanawadekesha watoto wao na kuwatendekeza, hawasemeshi, hawapigii ukali wala hawachapi, hawa ndio wazazi ambao wanakuja kudharauliwa na hao hao watoto wanapofika katika umri wa utu uzima. Kwa hivyo kumdekesha mtoto ni kumharibu mtoto. Si wewe leo mtoto wa miaka 5 6, mtoto wa kike huyu unamvisha suruali ya kiume, unaambiwa na ndugu zako Waislamu, jamani, huyu ni mtoto wa kike, mvishe mavazi ya kike. Hii mavazi uliomvisha ni mavazi ya kiume hii. Anawaambia mandugu zake Waislamu majirani, bado mdogo bwana, bado mdogo, akiwa mkubwa inshallah nitamlazimisha avae hijab. Huyu mtoto atakwenda akishafika umri wa utu uzima, sasa ameshabaleghe, unaanza kuona mavazi ya ajabu ajabu, sasa ndio unajaribu kulazimisha hijab katika maisha yake. Basi haiwezekani. Katika sunna iliyogurwa ni Waislamu kuacha kutundika bakora katika sehemu ya nyumba. Hii ni sunna ya Bwana Mtume. Tundika bakora hapo madamu una watoto ndani ya nyumba. Wale watoto wakiingia ndani ya hii nyumba wakiiona ile bakora wanajua hapa si mahali pa kuchezea. Pamoja na kwamba si kwamba utamchapa na hii bakora, utamvunja meno, utamvunja mifupa, hapana. Ni kumtisha tu yule mtoto apate kujua, lakini wewe una fimbo nyingine ya kumchapia naye kando. Kisha Mtume sallam akasema wahjuruhum fil madaji, kisha watenganisheni hawa watoto katika malazi wanapofika umri wa kubaleghe, hasatan wakifika umri wa miaka 10. Wamefika umri wa miaka 10, mtenganishe huyu mtoto na ndugu yake katika kitanda kimoja. Mtoto wa kike na wa kiume wasilale kwenye kitanda kimoja baada ya miaka 10. Mtoto wa kiume na ndugu yake wa kiume, ikiwa hapana budi, labda maisha ni dhiki, hatuna uwezo, basi walale kwenye kitanda kimoja, mtoto wa kiume na wa kiume, lakini kila mmoja aangalie sehemu. Kwa hivyo turekebishe manyumba yetu baada ya kuirekebisha nafsi yetu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.